Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV, huko nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi yangu wanapenda kuniita Vas Katimeda kama jina la utani. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo kwenye best interview nimekutana na mwanangu wa Faida, sister wangu hapa wa konki kabisa. Lakini pia nitakukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Ninaye hapa, huenda kwa majina nikawa namtambua, lakini ndugu mtazamaji wa Mamba TV, huko litambue jina lake kiundani zaidi. Kwa inabidi tumuulize ili upate kulijua jina lake kiundani. Inakuwaje sister?
Niko poa.
Sana.
Mm.
Nakuona.
Tumeonana.
Au sio?
Mm.
Naona kidogo labda una smile fulani hivi, afu ipo ya kizazi sana. Ha? Tupe siri ya mafanikio.
Ah, hakuna kitu.
Hamna kitu.
Mm.
Au sio?
Mm.
Huenda labda baadhi ya watu wanatamani kulijua jina lako na kulitambua kivingine, yani kivile, yani sijui unaitwa nani?
Laifa.
Laifa.
Mm.
Ndio jina la baba na mama au?
Ah, ni namna tu niliamua kujiita hivyo. Jina langu la kweli naitwa Faila.
Faila.
Mm.
Kwa hiyo ukaamua kujiweka jina lingine ambalo ni Anifa au Laifa.
Laifa. Eh.
Huenda labda kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka utokee kuchukua hilo jina la yani uzuri wake ulikuvutieje?
Yaani ukiangalia Faila ni, yani ni kinyume tu Laifa ya. Ukiandika hivi Faila. So ukigeuza maneno ya unapata hiyo Laifa.
Unapata hiyo Laifa.
Mm.
Okay, labda twende kiundani kidogo ili tupate kupata kujua baadhi ya vitu. Unajua kama leo nimeamua kukufuata, kuna kitu kidogo ambacho kinaendelea kunichanganya. Huenda labda naweza kuwa nakijua, lakini pia ili nikijue zaidi inabidi nimfuate yule mlengo wa kile kitu. Umeelewa? Kwa hapa mimi kuna kitu kimoja kinanichanganya kidogo. Hivi unaweza kuniambia nini maana ya mapenzi?
Maana mapenzi sikupenda nao.
Kupendana.
Mm.
Au sio?
Yeah.
Ya, kilikuwa kinanichanganya sana na ndio maana niliamua kukufuata ili kuja kuuliza.
Mm.
Na vipi, una mpenzi?
Mimi yeah, ndani.
Unaye?
Mm.
Labda kitu gani ambacho ukiwa unaonana naye hususan mkiangaliana hivi, kitu gani ambacho waga nakuvutia?
Macho yake.
Macho yake.
Yeah.
Labda kingine?
Kingine muonekano wake. Ni mengi mengi tu.
Mengi mengi.
Yeah.
Na kitu gani ambacho hauwezi kupenda kufanyie wewe na akikufanyia kitu hicho waga upo tofauti kabisa na unashinda au upo vizuri?
Kuniforce kitu ambacho sitaki.
Uforce kitu ambacho hutaki.
Mm.
Huenda labda na wewe ulishawahi kumforce kitu ambacho hataki?
No, hapana.
Na huenda labda unategemea nini na unafikiria nini kuhusiana wewe na yeye?
Mimi nahisi tu mwisho tu itakuwa ni ndoa.
Ndoa.
Mm.
Au sio? Unasoma?
Nasoma la nne sasa hivi.
Darasa ngapi? La nne sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo unategemea ukishamaliza kidogo ndo uangalie jinsi gani ya kupanga mambo mengine.
Ya, hivyo yani.
Okay. Labda huenda kuna baadhi ya wengi sana wanashindwa kuelewa na kujua kwamba nini baadhi ya nini maana ya mapenzi. Kwa hiyo inaleta changamoto kubwa sana kwa baadhi ya wanawake wetu kuto kudumu sana katika mahusiano, wanashindwa kudumu sana. Hivyo ukija kuangalia kwa wewe ambao umeendelea kuwa pamoja na mpenzi wako, nafikiri sasa hivi unaweza kuwa mna miaka mingapi?
Sasa hivi tuna miaka 2.
Na kuna wengine wanafanya mwezi, miezi miwili. Huenda labda unaweza kupatia, yani kuwapatia siri ya mafanikio. Kitu gani ambacho huenda labda unakifanya wewe ambacho kinakufanya wewe udumishe upendo wako wewe na mtu wako?
Kujishusha tu mbele yake.
Kujishusha mbele yake.
Mm.
Na unajishushije kwa mfano? Yaani akikwambia kitu gani ndio unajishusha wewe?
Hey, Mungu wangu, namzingatia kwa kila kitu.
Unazingatia kwa kila kitu.
Eh.
Au sio?
Mm.
Wewe unafuatilia music hapa?
Ya paka mbili.
Yeah.
Ya mara moja moja.
Na unafuatilia wasanii gani wa kike wa kiume?
Wote tu.
Wote tu. Huenda labda msanii gani wa kike ambaye huwaga anakufurahisha hususan sana anapokuwa yupo stage akifanya kazi zake?
Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Mm.
Huenda labda kwa kitu gani ambacho anakufurahisha sana?
Anajua kuimba.
Anajua kuimba.
Mm.
Au sio? Nakubali.
Anajua, tumpe tu sifa zake.
Tupe sifa zake.
Mm.
Kwa hiyo unatumai kwamba tunzo hii ambayo itakayo kuwepo nafikiri itakuwa ni ya Dogo Zuu.
Yeah, nani wengine tena? Hakuna.
Kweli?
Mm.
Una uhakika?
Na hakika.
Okay, labda tupo pale pale. Mada yetu ambayo tumejia ni kuhusiana na hali husika ambayo ipo trending sasa hivi na inatembea kuhusiana na familia zetu ama kutokana na hali zetu ambazo ziko hapa. Unajua kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kuelewa nini maana ya kupenda na ndio maana inasababisha kwamba baadhi ya wengi wanaenda sehemu ambapo sipo. Hususan sana ni kwa masista wetu ambao bado wanaanza kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo inakuwa inawaletea changamoto kubwa. Ndio maana nimeamua kukufuata, huenda labda unaweza kuwapatia idea ama funzo fulani kuhusiana na hicho kitu.
Ah, sawa poa. Hapo nimeelewa. Unajua nini? Mimi naona mara nyingi sana watu waga wanashindana kwa sababu kupelekeshana vile yani. Yeah. Hawapendi kupelekeshwa hivyo yani, lakini tu mimi naweza nikamwambia hivi kwamba wao wanajishusha kwa wapenzi wao.
Okay.
Yeah.
Wanajishusha. Okay, labda kutokana unajua wanaume kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya na wao pia, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafanya vizuri na wanavifanya vibaya. Hivi kwa mfano mimi nikikwambia kwamba bwana leo nahitaji ufike nyumbani kwangu, je, unakuja lakini nahitaji kukuforce baadhi ya kitu fulani. Je, unakichukuliaje hicho kitu?
Kwanza nitakuchukia. Siwezi kuchukulia poa hata kidogo.
Okay.
Yeah. Wanaume nao sijui niwaambie nini hapo, wasio na force bana. Mwanamke akikupenda amekupenda.
Okay.
Yeah.
Mwanamke akikupenda anakupenda. Na wenda wale wanaume wanaoforce baadhi ya watu unaweza ukawaambia nini wewe kama wewe?
Waache ujinga.
Waache ujinga.
Yeah.
Au sio?
Ndio hivyo.
Nakubali. Okay, labda tunapiga story tu eh? Tunaendelea kupiga story zetu kuhusiana na baadhi ya vitu tu ambavyo vipo na kuwa ambavyo vipo na kuwa trending kuhusiana na masista wetu. Vipi wanasema kwamba mtoto wa kike akivaa nguo fupi anakuwa anajielekeza moja kwa moja kwenye tabia nyingine kabisa ya kuwa msichana, na maana anaitwa ni mtoto wa KVIP, ndio wale ambao tunaita kwamba ukimpigia simu mara moja nini anageuza anakwenda yani. Vipi kuhusiana na wale ambao wanavaa nguo fupi? Je, na wewe unatumia kuvaa nguo fupi na ulishawahi kuambiwa neno hilo au
Mimi nguo fupi navaaga kweli. Kuvaa nguo fupi sio vibaya. Unaona? Sio vibaya kweli. Mimi navaaga nguo fupi.
Unavaa nguo fupi?
Yeah.
Na wale ambao wanasemaga sana kwamba kuvaa nguo fupi sio vizuri na inakuwa haipendezi, wewe kama wewe unaweza kuambia nini wale ambao wanasema kwamba haipendezi?
Waache hizo bana. Nguo fupi kwanza zinamtoaga mtu unajua tena. Yeah. Ndio hivyo bana, waache hivyo. Nguo fupi zinapendeza sana tu.
Okay.
Yeah.
Zinapendeza. Huenda labda ukienda sokoni ukikuta nguo fupi na nguo ndefu, lakini nguo fupi inauzwa 200,000, nguo ndefu inauzwa 50,000 na zote ni nzuri. Je, unaweza kuchagua nguo gani?
Ah, subiri kwanza, unaona inatokana na mtoko. Yeah, kama ni kwenda kanisani nachukua ndefu, kama ni kwamba eti na sherehe nini ya VIP nini mambo kama hayo, nachukua fupi.
Yaani twende kwenye sikukuu yani unaenda kwenye sikukuu yani unatembea nini, si unajua tena na mtu wako.
Nachukua fupi, nachukua fupi.
Wachukua fupi. Je, ushawahi kumlishaga siku moja hata mpenzi wako?
No, hapana.
Hauna mapenzi hayo?
Hapana. Sina mapenzi hayo ya kupostiana mimi.
Hauna mapenzi ya kupostiana? Huenda labda mkiwa naye, mkiwa mmetulia, ni sheri kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba marafiki, kuna marafiki wazuri na marafiki wabaya. Je, ulishawahi kumwambia au kumshauri kwamba kuna rafiki yako yote ambaye alishawahi kunifanyia kitu kibaya?
Hapana. Sijawahi kweli.
Na mtu akija kutongoza sasa hivi unamjibu nini?
He, na mpenzi.
Una mpenzi? Au utamjibu nitakupatia jibu? Maana kuna baadhi wanasema kwamba nitakupatia jibu siku ijayo.
Haiombi hata kufikiria, mimi namwambia tu moja kwa moja na mpenzi. Yeah.
Una mpenzi. Kwa unapokuwa unamwambia pale direct anakuwa anakuja kichwani.
Ndio hivyo.
Anakuwa anakuja kichwani. Na unategemea huenda labda labda tunaweza kujiandaa. Si unajua tena tukipata taarifa kwamba unajua bwana miaka fulani nini inabidi nitachukuliwa nini. Kwa hiyo labda unaweza kutuambia ana mjiandae mwaka fulani nini nitakuja kupiga cha mpunga.
Bado sana, bado nasoma kwanza. Nikimaliza shule, mambo mengine naweza kafuata.
Mama mwingine anafuata. Huenda labda akikunyima hela unamwambiaje?
Kwanza mimi huwaga sina tabia za kuomba mpenzi wangu hela. No, hapana.
Na wale wanaoomba hela akupe tu.
Anipe tu. Akijisikia hivyo yani.
Akijisikia. Na wale wanaoomba hela
Wanajua wenyewe. Mimi siwezi kuingilia. Kila mtu na vya kwake bana. Mimi sina hiyo hali.
hauna hiyo hali kabisa.
Yes.
Mungu akisaidia tutapiga cha mkeka au tutapiga cha kanisani?
Harusi kabisa kanisani.
Cha kanisani.
Yeah.
Labda kuna baadhi ya watu tupo pale pale tu, nafikiri tupo pale pale kwenye ukoo wetu, tunatembea hapa hapa kwenye anga zetu za hapa hapa kambini. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba unajua wanawake hapa siku hizi unajua akienda kwenye ndoa nini, unakuta akipika ugali ndo uji na uji ndo ugali. Unaona akipiga kama mboga hivi yani wewe mwenyewe yani kivile yani. Vipi na wewe kidogo kwenye mapishi humo?
Nimo bana, nimo. Mwanamke ni mapishi. Yeah.
Mwanamke ni mapishi. Au sio?
Ndio hivyo.
Hivi tukiingia bafuni kwako, tukienda bafuni kwako, ni kitu gani hususa tuweze tukakikosa tukitoa sabuni na taulo?
Mswaki.
Mswaki.
Yeah.
Kwa nini mswaki hatuwezi tukakosa?
Mswaki jamani. Yeah.
Mswaki. Haya, tukiingia jikoni kwako, tukitoa chumvi na sufuria, kitu kingine ambacho hatuwezi tukakikosa?
Kisu.
Kisu. Kukatia nini?
Nyanya, vitunguu, yeah, hivyo.
Okay. Hivyo eh? Unaoga mara ngapi kwa siku?
Mara tatu.
Kwa nini?
Mwanamke anatakiwa aoge.
Kwa wale wanaoga mara pili kwa siku?
Jamani, waongeze mara tatu.
Mara tatu.
Yeah.
Okay, neno moja kwa sababu ya wasichana wenzio ama baadhi pia na wanaume, ushauri unakuja pande zote mbili.
Mimi naweza tu nikamwambia hivi, waache kufosana, kufosiana, sorry, kufosiana yani hivyo yani, yeah.
Wache kufosiana. Kufosiana mapenzi.
Mapenzi ni kupendana tu hivyo yani. Mtu akiamua kukupenda amekupenda. Yeah.
Kitanda chako unatandika mara ngapi kwa siku?
Mara moja tu.
Mara moja tu.
Nisidanganye.
Mara moja tu.
Yeah.
Na ukiamka, ni kitu gani cha kwanza ambacho unaanza kukifanya kabla hujafanya kitu kingine chochote kabisa?
Kutandika kitanda.
Tandika kitanda. Au sio?
Yeah.
Wale ambao wanaamka tu na kutoka kwenda kupiga mswaki unawaambia nini?
Wao wanatandika kitanda.
Ndio kitu.
Wanaamka, wanatandika kwanza kitanda alafu ndo wanaenda kupiga mswaki.
Ndio kupiga mswaki. Au sio?
Yeah.
Neno la kwanza ni ukitoka kulala, je, hakuna simu yoyote ambayo unampigiaga mtu yoyote?
Tena kwanza mimi yani nalalaga saa 7. Yeah, kwa hiyo nakuja kwanza na chat hivyo nini naongea, alafu ndo nalala. Hapo ndo napata usingizi.
Ndio nalala. Mwisho kabisa kuipiga ama ya kwanza, tunaenda ya kwanza na ya mwisho, inakuwa ni simu ya mtu gani? Tukimtoa baba na mama.
Ya mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Neno moja kwa sababu yake.
Nampenda sana.
Anaitwa nani tena?
Hapo hapana.
Hapo hapana. Wasije akamuiba.
Wasije wakamchukua, si unajua tena dada wa Kempo. Wako juu juu.
Unaweza ukashangaa ukiambiana jina tu hapa nini inakuwa ni wamtafuta Facebook.
Hivyo yani. Yeah.
Au sio? Asante.
Asante pia.
Nashukuru.
Na mimi pia.
Okay. Naam, asante sana ndugu watazamaji B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa sister wangu ambaye tumepiga story 1 2 3. Nafikiri kuna mengi ambayo alizungumza, lakini kuna mengi ambayo alitoa kama ushauri kwa mabinti zetu, lakini pia na kwa vijana wenzangu pia ametoa ushauri, lakini pia amesema kuhusiana na ali husika bado anasoma na Aisha kuwa na mpenzi, kwa hiyo acha mbwembwe. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera ni Mchina Mweusi au Black Boy. Bwana, sina mengi ya ziada, wacha nikuambie chao.